Gavana wa Kiambu anaitwa Kimani Wamatangi. Hivi majuzi umepatikana na pesa za wizi, na Wakenya kila kaunti wanaendelea kulia, pesa za wananchi zinaendelea kuporwa, pesa za wananchi zinaendelea kuporwa, Wakenya wakiendelea kubaki kwa ufukara. Hivi majuzi tumeona watu wa Anti-Corruption Commission, watu wa ACC wakiwa wamefuatana na gari ya Kimani Wamatangi kuhusiana na pesa za wizi. Hawa ndio wale magavana wa Kenya waliamuka asubuhi kila kaunti kuwapigia kura asubuhi saa 11. Kazi yao kwa sasa hivi ni kupora Wakenya pesa zao, eh? Kuenda kujivinjari naye, kuenda kununua manyumba Dubai na pesa za Wakenya, kufanyia vitu zingine ambapo Wakenya waelewi kabisa. Na tumesalia na tumesasema na tumesaongea na tumesatoa maoni kuhusiana na hiyo maneno. Hakuna mtu yeyote anafuata hiyo maneno. Wakenya wanaendelea kuporwa pesa zao, wakienda kununua manyumba huko Dubai, wakienda kununua manyumba huko United Kingdom. Wakenya wakiendelea kubaki kwa ufukara. Watoto wale wanasoma wanaendelea kubaki kwa ufukara. Wale watoto wanaenda college wanabaki kwa ufukara. Wale watoto wanaenda university wanabaki kwa ufukara. Pesa za Wakenya zinaendelea kuporwa. Kwa mfano, tumeona gavana wa Kiambu anaitwa Kimani Wamatangi ameiba milioni 12 zilikuwa zimepatikana kwa gari yake huko nyuma, ameweka, anatembea, imagine, na pesa za Wakenya. Na Wakenya tunaendelea kulia. Tukiamuka asubuhi tunaanza kuongea, "Oh, mama mboga, oh, mama waru, oh, mama cabbage." Lakini Wakenya wetu wamebaki kwa ufukara, Wakenya wetu wamebaki kwa umasikini. Magavana na women rep wameendelea kuiba pesa za Wakenya pamoja na wajumbe wanaendelea kuiba pesa za Wakenya wakiendelea kuweka kwa mifuko zao. Kwa hivyo tunaapili kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto, bwana, wewe ndio kiongozi wa hii nchi. Wacha kulala, pesa za Wakenya zikiendelea kuporwa, Wakenya wanaendelea kulia, wazazi wanaendelea kulia, watoto wao wako shule, hakuna chochote. Magavana wanaendelea kuiba pesa, ma women rep wanaendelea kuiba pesa, maseneti mpaka wajumbe mpaka ma MCA. Tulichagua watu wahuni wakiendelea kuibia Wakenya pesa, Wakenya wakiendelea kulia kila wakati kutoka Januari mpaka Disemba. Alafu mtuambie Kenya yetu tuko salama? Hapana. Kenya yetu hatuko sawa. Kwa sababu hii ni maneno gani bwana? Gavana mzima anaiba pesa, anaweka kwa mangunia, anatembea naye kwa gari yake. Watu wa Kiambu County wakiendelea kulia. Watu wa Kiambu County hakuna barabara. Watu wa Kiambu County hakuna madawa kwa hospitali. Watu wa Kiambu County wakiendelea kulia, alafu mtuambie eti Kenya yetu tuko sawa. Sisi tumesema hapana, Kenya yetu haiko sawa. Ile siku Mheshimiwa William Samoei Ruto utakaa chini, uanze kufuata waizi, uanze kufuata watapeli, ndio tutajua ya kwamba serikali inafanya kazi. Lakini kukunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni, hatuoni na hatutasema, na tutaongea na tutaendelea kuongea na tutaendelea kusema na tutaendelea kulilia Wakenya wetu wa tabaka mbalimbali.